Ala, nilikuwa nishaanza kuulizia hapa shehe. Nilikuwa nishaanza bwana, vipi leo mbona mzee simuoni tena mjomba. Mjomba vipi? Mjomba kwema?
Unapata shaka sana.
Ah bwana, mpata shaka. Bwana leo mbona leo kama mwalimu leo.
Aha.
Kielimu.
Kiualimu zaidi.
Chukua ubao hapo nje.
Sawa, sawa.
Chap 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 chap. Tuko nje ya muda.
Mjomba kwa kama mwalimu wa hivi, mwalimu wa nini? Mwalimu wa history alikuwa anatuma ubao au wa math?
Nisema mimi ni mwalimu wa civics.
Ya civics, mwalimu wa civics.
Funga mlango.
Sasa hivi kweli kiboko. Bwana njoo live YouTube umshuhudie bwana mjomba Godfrey Mengele aka mwalimu wa civics. Akija na ubao wake hapa leo na viboko. Sasa hivi viboko vyake mbali na kuna watu wengine bwana shuleni walikuwa wakiona viboko tayari shughuli inakuwepo.
Kitetemeshi kinakuwa kingi.
Hivi kwa ajili ya hebu tu kwa ajili ya
Nilichokuja kugundua, kuna watu mpaka tu tunaelezana kwa fimbo.
kwa fimbo.
Kuna watu mpaka wazione fimbo ndo mambo yanakwenda. Bila kuona fimbo vitu vifanyeje?
Yeah.
Haviendi.
Haviendi.
Hapo sasa nimekuelewa.
Mko salama lakini?
Bana, salama kabisa kwa kweli.
Sisi tuko vizuri bwana. Mambo yanakwendaje?
Salamu ni lazima.
Salamu ni lazima. Leo usemi ile nyingine ile.
Kuweni na adabu.
Asante sana. Sawa mwalimu.
Leo isemi ile nyingine. Kwa tukikusalimia leo unasemaje?
Sawa mwalimu.
Tukikwambia bwana salama.
Bwana.
Leo unasema?
Nimesahau
Ndio.
zangu.
Mpaka chaki. Bwana karibu sana. Sasa ni wasaa mzuri zaidi kwa ajili ya kufahamu wino mzito huko kwa namna gani kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu tuko live kabisa. Kama unatusikiliza na unatamani kwa hata vitu vyote hivi kuvishuhudia, basi njoo sasa hivi kwenye ukurasa wetu YouTube.
Oh yeah. Vitu kama hivi bwana unavipata East Africa Radio tu.
Njoo YouTube pale utamshuhudia bwana, utatushuhudia, lakini pia Facebook.
Kabisa. Mwalimu Mengele.
Sasa
Mwalimu karudi sasa na viandikia vyake.
pasina kupoteza
Ndio.
Wakati tuondoke.
Muda. Ha?
Tuondoke. Tuondoke.
wino
Wino mzito ndio.
mzito. Safi kabisa. Sasa bwana, tuna vitu vingi vya kutizama leo.
Okay.
Mosi, tutaangazia kuhusiana na madangulo.
Do.
Madangulo.
Tena.
La kwanza. La pili, tutaangazia kuhusiana na wanaume
Wanaume.
kujinyonga.
La.
Bana.
Nyonga.
Aha.
La tatu, tutaangazia kuhusiana na mshahara wa viongozi.
Hey.
Mshahara
Na viongozi.
Viongozi.
wa viongozi.
Fanyaje tena ule?
Sawa eh?
Mshahara umefanya nini sasa?
Mshahara wa viongozi. Na nne, tutaangazia kuhusiana na kesi ya Tundu
Kesi ndio Antipas Lissu.
Lissu
Bwana we.
mahakamani.
Okay.
Mambo yamekwendaje?
Mahakamani. Sawa eh? Bila shaka mko salama eh?
Sisi tuko salama.
Tuko salama. Tuko vizuri.
Somo liko
Na mwisho kabisa tutaangazia kuhusiana na huna maajabu. Sema huna maajabu.
Una maajabu.
Huna maajabu.
Huna
Maajabu.
Sasa hii huna maajabu tunamwambia nani?
maajabu. Maajabu. Sasa tuanze kutazama yale ambayo tupo nayo asubuhi ya leo.
La kwanza.
Tuanze na huna maajabu.
La kwanza ilikuwa huna maajabu tena baada ya kuliweka la mwisho.
Kama kawaida somo letu ni wino mzito.
Aya, sawa. Mzito.
Mzito.
Wino
Zito.
Mzito.
mzito.
Huna maajabu.
Huna maajabu. Huna maajabu.
Maajabu.
Sasa ndugu zangu, tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na huna maajabu, jana usiku wakati nikiwa nimepumzika nyumbani,
Huna maajabu. Umetulia zako.
Okay.
kwanza mnaonaje tai yangu?
Hata yako hii ya kimataifa.
Mnyoko baba.
Hii ya kimataifa.
Mnyoko baba, mmenyosha mwalimu.
Sasa wakati nimepumzika majira kama ya saa 7 hivi, nikasikia nyumba ya jirani yangu moto unaungua.
Usiku. Moto unawaka.
Si moto kuwaka kwa maana ya waje zima moto.
Nakuelewa, nimeshakuelewa.
Mwanamke na mwanaume wake wanagombana.
Wanagombana. Okay, sawa.
Sasa katika mazungumzo, unajua kawaida ile mwanamke kushauti, mwanaume
We nini bwana?
naye kama anajaribu kumweka sawa mke wake na nini. Akasema kwanza wewe una maajabu.
Ai,
Niache.
Kosa kubwa.
Sasa nikakaa nikasema huu ugomvi, kumbe ugomvi hauna maajabu.
Yaani mwanamke anamwambia mmewe sasa baada ya ugomvi kuwa mkubwa pale kusikika na nini
Mwanaume wake ndio na hawajajaliwa kupata mtoto. Ila tu mwanamke akamwambia mwanaume wake huna
Okay. We huna
Una
maajabu.
maajabu.
maajabu. La.
Sasa nikakaa nikatafakari,
Aha.
huna
Huna maajabu.
maajabu. Mwanaume anaambiwa huna maajabu. Sasa nikajiuliza maajabu gani?
Yanamaanishwa hapo.
Yanamaanisha kitu gani? Ni maajabu wichi? Yaani ni nini ambacho mwanaume mwenzetu hana hicho maajabu?
Hana.
Maajabu gani hayo?
Kwa nini awe hana maajabu?
Nikasema labda tuje tuulizane hapa, na kwa huyu ambaye anatufuatilia aweke komenti yake.
Atuji
Mwanaume akiambiwa huna maajabu maana yake nini?
huna maajabu.
Maana yake nini?
Bwana, kuna tafsiri nyingi ambazo sasa tutakuwa tunasoma message ya msikilizaji.
Bwana we.
Mimi nitakwambia kule baadaye kule
Sawa.
Kabisa.
kwenye lenzi. Lakini binafsi nimeshuhudia wa baba wengi sana huwa wakikasirika pindi wanaambiwa huna maajabu.
Sasa ndo maana yake nini?
Yaani kwa mfano labda walienda outing labda, umeelewa vizuri, pale kuna kulipa bills na nini, alafu ukasikia hilo neno huna maajabu wewe, ujue pale kwamba kwenye
Ndio.
Kuna namna ambavyo
kulipia pale kidogo mambo alafu kuna mengine nitakwambia.
Pamekuwa shida. Sawa. Basi utatuachia maoni yako hapo.
Hiyo ilikuwa somo la kwanza.
Mwanaume akiambiwa huna maajabu maana yake nini?
Maana yake nini?
Tuandikie bana kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 29 66, live kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale nitasoma comment yako kuhusiana na hiki ambacho amekuuliza Mengele.
Kabisa.
Tuondoke.
Tuondoke.
Yeah.
Sasa tunakuja kwenye jambo letu la pili.
Sasa mimi nitakuwa ngoja nikubariki tena.
Sawa.
Hii hapo.
Wino nzito.
Sasa kwenye jambo letu la pili asubuhi ya leo kwenye Wino Mzito tutaangazia kuhusiana na ma da ngu
Okay.
Ro.
ro. Hapa wacha niweke vizuri hii.
Kabisa.
Ni mada ngu ro.
Mkoro.
Madangulo
Madanguro.
limekuwa ni neno ambalo linazungumzwa sana.
Okay.
Na kwa sababu ni neno ambalo lina
Hivi mwalimu, mimi nilikuwa na swali.
Naam, naam.
Kuna tofauti kati ya hayo au tusikize taarifa kwanza afu nitakuuliza?
Sasa nimeona taarifa.
Umeona taarifa?
Nimeona taarifa kuhusiana na hii ya madangulo.
Bwana wewe.
Nikasema wacha tulilete hapa ndugu zangu kwenye Wino Mzito tujadiliane.
Ndio.
Wilaya ya Ilala.
Dar es Salaam hiyo.
Mkuu, yes, hii ni Dar es Salaam.
Dar es Salaam hiyo.
Mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo yeye ametangaza msako mkali dhidi ya madanguro na vitendo vya ukiukwaji wa maadili, akisisitiza kuwa serikali haitavumilia mtu yoyote anayehusika na biashara hizo au kuwatumia watoto katika vitendo vya unyanyasaji.
Swaiba wetu.
Unanielewa?
Mpaka watoto.
Na amesema zipo taarifa zinaonyesha kuwa katika kata ya Zingiziwa kulikuwa na mtu anayeshukiwa kuwatumia watoto wa kike kuwachezesha wakiwa uchi kwa malipo ya kati ya shilingi 3,000 mpaka shilingi 5,000.
Hai.
Sasa hapo tunaweka tafsida sasa hapo kwamba anawachezesha watoto wakiwa
Hey.
Yani unaona hii
pasipokuwa na nguo.
3,000 mpaka 5,000 watoto wanacheza wakiwa
Watoto wanacheza wakiwa vile. Tuweke tafsida.
Ya, ni kweli.
hawana nguo.
Hawana nguo.
Unanielewa?
Alafu anawalipa.
Alafu jambo ambalo amesema ni ukatili mkubwa na ukiukwaji wa maadili ya jamii.
Ni kweli.
Sasa
Kwa hakika.
Bwana, sasa hapo ndo muda wa kutumia kiboko.
ndugu zangu,
Unamchezeshaje mtoto?
na ndio sababu leo nilisema lazima nije na nini?
Umekuja na fimbo.
Na fimbo.
Fimbo.
Kabisa.
Sasa ndugu zangu, yako maeneo kwa mfano, kabla hajakwenda kuangalia taarifa, kwa mfano kuna Lubumbashi,
Kumsikiliza. Lubu.
Lubumbashi.
Lubu Mbashi,
Mbashi.
Hiyo DRC au?
iko Mbezi,
Mimi nadhani DRC.
iko Mbezi.
Bana. Aha.
Kuna Ubungo,
Bwana we.
Ubungo. Naelewa eh? Kuna Sinza.
Sinza moja huko.
Sinza.
Sinza. Alafu kuna
Tabata.
Tabata.
Kuna maeneo maeneo.
Tabata.
Mbona umeiacha Manzese? Ila sio yote Manzese, kuna Manzese moja hivi nikipitaga pale, sijui sasa kama yapo, ila kuna wale wa kusimama simama wale.
Ndio.
Unajua lazima mwalimu tuelewe.
Naam.
Kuna tofauti hapa. Kuna ile kuwa na hayo aliyosema mkuu wa wilaya Madanguro, tunatamka kwa sababu ameyasema hivyo.
Naam. Naam. Ameyasema mwenyewe.
Alafu kuna yale wale wa kusimama
Naam.
Kusimama.
ambao wenyewe huko nyuma hawana, ila wewe inabidi upite na gari au na kitu alafu unaondoka naye.
Naam. Waje.
Sasa haya maeneo mengi uliyotaja haya kwa mfano mimi hayo ya Ubungo hayo, Sinza, Tabata,
Naam. Ubungo, Sinza, Tabata, Lubumbashi na maeneo gani mengine ambayo unayajua?
hiyo huku nimekutajia nani Manzese mwalimu.
Wewe. Na nilikuwa nataka uje.
Mwalimu nimekutajia no, yani sisi tuna yes tunapita.
Wewe. John Lupokela. Haya maeneo kwa unapita kwa unaenda wapi?
Yani kwa mfano, ngoja kwanza nikupe mfano. Mimi Tip Top kwetu nilipozaliwa, umeelewa?
Kwa mfano. Okay. Okay.
Na kwa sababu ndio watu wananiambia nitaka uje. Kumbe nataka niyataje afu nishangae.
Okay.
Lupokela.
Nisikilize mwalimu, nisikilize.
Kumbe Tip Top nyumbani.
Mimi Tip Top ni nyumbani, yani ukifika kwa mfuga mbwa, ukiuliza kwa kina Lupokela umefika.
Kwa hiyo ni ya. Okay.
Umefika. Go na experience.
Sasa naendaje nyumbani? Kwa hiyo sasa najua kinacho wapi?
Kwa kuona.
Sasa jambo langu ni hili. Tunaweza kuyafuta madanguro katika jiji la Dar es Salaam?
Swali hilo.
Swali hilo.
Tunaweza kufuta vile vituo ambavyo wanapatikana hawa katika jiji la Dar es Salaam?
Hawa Mengele, nikwambie tu hivi, kumekuwa na vita kubwa sana, na ninapotumia neno vita kwa maana ya kwamba sio vita hiyo ya bunduki ya nini, yani kumekuwa na wamewahi kufanya misako,
Hapana. Jitihada za
Msako.
jitihada za kutosha kwa viongozi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam.
kulenga kutamatisha mambo kama haya.
Aliwahi kufanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo Paul Makonda, akianzia Kinondoni kipindi kile, ikaja Ubungo, wakuu wa wilaya wengi waliopita hapo akiwemo
Yes. Kabisa.
Walifanya.
rafiki yangu sasa hivi mkurugenzi Lazaro Twange, sio? Alifanya na yeye za kutosha hizo, lakini pia wakina DC Bomboko wale na wenyewe walifanya sana hizi kaka.
Okay. Yeah.
Lakini I'm sure you, hapo Ubungo sijui wapi Sinza wapi, leo tukajiongeza. Leo si Ijumaa, tujiongeze leo, twende hayo maeneo, utaniambia ipo imeisha.
Ni Ijumaa leo. Sawa. Sasa yeye ametangaza kwenda kuwachukulia kwa maana ya kwenda kufunga katika eneo hilo la Ubungo.
Vita. Tumsikie.
Ilala pale.
Tumsikie.
Kuna tabia ambayo si ya kawaida imeanza kujitokeza katika kata yetu ya Zingiziwa. Kuna watu wameanzisha danguro, lakini mbaya zaidi, kuna mtu mmoja ameenda kwenye mtaa wetu wa Lubakaya, anawachezesha watoto wetu wa kike utupu, alafu anahangaika kwenye milango ya watu, anaomba asaidiwe. Mtu wa hovyo, watoto anawachezesha utupu kwa shilingi 3,000 5,000, alafu anahangaika. Saizi polisi wamemchukulia hatua, anahangaika. Nalipongeza sana jeshi la polisi.
Safi sana. Na sisi pamoja na kulipongeza jeshi la polisi, Mheshimiwa DC Mpogolo, na sisi tunakupongeza wewe pia
Ndio. Safi. Fanya pia nawe kwa nafasi yako.
kwa nafasi yako, ingawaje kuna watu wataumia sana kwa sababu hiyo wanaomchezesha hiyo maana yake wapate wateja labda.
Bila shaka.
Naam.
Sasa mheshimiwa, sisi tunakupongeza pia bwana. Tutazame nyingine.
Tuondoke.
Yes.
Unafuta.
Kabisa.
Tuondoke. Chucks, njoo futa hapa.
Oh, bila shaka.
Njoo.
Sasa hizi bakora hujawatandika wale ambao wanafanya tabia kama hizo, wanaonunua hivi, sio wanaonunua.
Tarudi nazo.
Nakumbuka Dodoma walikuwa wanakamata wanaonunua wale.
Basi Chucks, nipatie na ile mioni yangu.
Basi.
Oh, sasa.
Nipatie na ile mioni yangu.
Yes, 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 balaa kweli.
Sasa tunakwenda kwenye nyingine.
Ndio.
Yes, tunakwenda kwenye nyingine. Nyingine tulisema tutazungumzia kuhusiana na wanaume kujinyonga.
Ungesha kwenye kuji. Ingekuwa balaa jingine.
Wanaume kujinyonga.
Ndio.
Hivi sijui labda kwa utafiti wangu mie, lakini ukitizama trendi, ukisikia tukio la mtu kajinyonga, lazima utasikia mwanaume.
Ukisikia mtu kajinyonga, taarifa si wapi mtu kajinyonga, utasikia ni mwanaume.
Mwanaume kidume.
Mmewahi kujiuliza wenzangu, kwa nini wanaume ndo tumekuwa wahanga wa hapa kwa asilimia?
Mambo ni mengi. Na ndio maana ile juzi tulikuwa na mtaalamu wa saikolojia akawa anatuambia mambo mengi sana kuhusu vitu kama hivi. Lakini kiukweli mimi naona ni majukumu makubwa mazito anaokutana nayo baba, lakini sio hivyo tu.
Ndio.
Wanaume hatupati nafasi ya kusema kile ambacho kinatusibu.
Kichopa moyoni.
Wengi huwa tunaishi nacho. Nikisema nitaonekanaje? Alafu ile tumeibeba kutokea udogoni, we kidume bana.
Pambana, kaza,
Unatakiwa upambane.
Nilichotaka kusema jinsi tunavyojengwa kwenye
usilie.
Ndio.
familia, kuaminishwa kwamba mwanaume kulia ni udhaifu, mwanaume kulia ni ishara ya
Wewe unaonekana kama
yani
Unyonge.
dhaifu.
unyonge hivi.
Kwa nini ulie?
Wewe ni mkakamavu, wewe unatakiwa uvumilie shida, kwa sababu kuvumilia shida ni moja kati ya sifa za wanaume, jambo ambalo linafanya tujikute tunavumilia mambo mengine ambayo hayavumiliki.
Sasa hii inazungumza kwa sababu gani? Watu watatu wa jinsi ya kiume wamefariki dunia kwa kujinyonga katika matukio tofauti yaliyotokea wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, akiwamo mwenyekiti wa kitongoji cha Kotela Mashariki anaitwa Alame Kimatowo, ana umri wa miaka 57.
Hey.
Anaelewa eh? Na mbali na mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mbali na kiongozi huyo, waliofariki wengine ni Frank Makundi, umri miaka 54, fundi ujenzi na mkazi wa kijiji cha Komakundi kata ya Mamba Kaskazini, pamoja na Januari Hussein, umri wa miaka 30, dereva pikipiki za abiria kwa maana bodaboda na mkazi wa eneo hilo la Kimaroroni.
Unajua mimi enzi hizo nilikuwa nikisikia mtu kajinyonga
Na
kwa nashangaa sana. Bwana wali maharage hajaufikiria wakati huo.
kwa kweli ameacha mbali tu na wali na maharage.
Umenielewa vizuri eh?
Maana aliacha ugali, yani ugali nyama choma.
Ugali mlenda dagaa na mboga za majani.
Vitu fulani hivi.
Alafu na nani alizifikiria?
Huenda ndo alikosa.
Alifikiri
John na Mengele.
enzi hizo, lakini mimi
Ni kweli.
Enzi hizo fikra zake.
nimesema enzi hizo.
Mimi katika maisha yangu pia niliwahi kufikiria kujiua mwaka 2010.
Umeona sasa.
Hiyo mbaya hiyo.
Si nani hiyo?
Hiyo mbaya sana. Lakini ulijisaidia mwenyewe kwa maana ya
Kabisa. Nilijisaidia mwenyewe
Alijisaidia.
kutoka kwenye huo msongo wa mawazo.
na kutoka katika hiyo kabisa.
Okay.
Kabisa.
Yeye alitoka kwenye hiyo nani.
Hilo
Kabisa.
Umesikia ikoje? Ndio hiyo, ndio maana nimesema enzi hizo. Lakini mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba misongo ya mawazo kama anavyosema Chaksi hapa, umeona ambapo anaingia situation ambazo umepitia, kwa mfano labda mzazi na yale mlioyapitia, sio?
Acha. Mi bwana nilikuwa ni miezi miwili kabla ya kufunga ndoa.
Umeona sasa?
Mwezi wa 4, mwezi wa 6 tunafunga ndoa, nishalipa mahari, alafu naambiwa na aliyekuwa mchumba wangu kwamba kila kitu
Bana, hataki. Ushalipa mahari na kila kitu, unaelekea kufunga ndoa, harusi.
mpaka vikao vya vimeshaanza.
Walai wangenirudishia hela yangu. Fedha ingerudi.
Mimi nilisamehe.
We.
Nashukuru Mungu alinipa courage ya kusamehe, ingawa wazazi wa upande wake walisisitiza kwamba niende nikachukue. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yalinipa trauma ya kufikiria kutaka kufanya kitendo kama hiki.
Lakini ukasema no, natoka hivi hivi na hivi.
Sikufanya.
Tuondoke huko. Jiulize pia na wewe, wanaume kwa nini wanajinyonga na tunawezaje kutoka kwenye hili ambalo tumekuwa tukishuhudia idadi kubwa ya wanaume ambao wanajinyonga?
Kwa nini? Na nikwambie tu kujinyonga, yani kujiua kiufupi, tuweke hiyo kujiua ni kosa kisheria
Kabisa.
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 Na ikitokea wewe rafiki yangu umefanya tukio kama hilo tukakupata pale, basi unahukumiwa vizuri kabisa.
Naam. Kuna sheria kabisa.
Kabisa ni kweli.
Tunaondoka huko. Sawa.
Tondoke mjomba.
Sasa tuna jambo lingine.
Leta maneno.
Mshahara.
Mshahara.
Bana we.
Leo tarehe 24
24.
Viongozi.
kuna watu tayari wana mzigo.
Sawa.
Tayari.
Sasa tunajua
Unavua. Mwalimu anavua koti.
Tunajua
Naam.
viongozi wanapokea mshahara. Na kiongozi anapopokea mshahara Nimeona kuna diwani mmoja yeye kaamua kutoa fungu la shilingi milioni 2 kama sehemu ya mshahara wake katika miezi ambayo amepata huo mshahara.
Mshahara wake
Na anasema mshahara huo anautoa, ameenda kutoa kwa wananchi kwenye kijiji, kwenye mkutano wake ambao alikuwa amehudhuria katika eneo lake hilo la utawala.
Kurudisha kwa wanakijiji mkutano.
Okay.
Na akasema anawapatia huo mshahara wananchi wake, na kuanzia pale hatapokea hata shilingi 10 ya mshahara kwake mfukoni. Siku ile aliwagawia kwamba jamani, hii milioni 2
Okay.
Kila mtu apate hela yake.
kila mtu achukue ya kwake. Alafu mshahara ambayo inafuata mtakuwa mnaamua nyinyi, ikajenge barabara.
Kama uende kwangu fanye nini?
Sasa nikana najiuliza
Niliona. Nilimwona yule diwani.
diwani,
Nilimwona alipokuja pale.
Wakati anagawa hata mimi mwenyewe niliona anagawa.
uliona ile?
Akasema ya kwake alafu akaanza. Ulikuwa unajiuliza nini?
Sasa nilikuwa najiuliza mshahara wa viongozi let's say milioni 2 mfano, milioni 2 kwa mwezi, sawa, mfano mshahara ni wa kiongozi ama ni wa wananchi?
Mfano milioni 2 kwa mwezi. Okay.
Kila ambacho anakipokea huyu kiongozi, hasa yule ambaye amechaguliwa,
Kwa sasa si. Ndio maana nimekwambia nitaka nije hapo kwamba nategemea na position, lakini umewahi kwamba yule aliyechaguliwa.
Chaguliwa na wananchi.
aliyechaguliwa kwa kupiga kura,
Mimi nidhani hapo sawa. Tumweke kiongozi
Chaguliwa.
chaguliwa.
aliyechaguliwa na wananchi.
Naam.
Yule amechaguliwa na wananchi kuwa katika position fulani, mshahara wake ule ni wa kwake yeye au wananchi walomchagua? Kwa hiyo sio unatujibu wewe.
Sasa mimi nauliza,
Sasa mbona mwalimu umekuja maswali magumu wewe bwana wewe?
Aha.
Wewe sasa mwalimu anakuja na swali eti la mshahara.
alafu usinipandishie kibezi.
Ngoja sikiliza mwalimu, nisikilize.
Asante.
Usinipandishie kibezi. Nimeuliza mshahara huu wa viongozi ambao kiongozi anapokea anapaswa kuwa wa kwake ama mshahara huu inapaswa apeleke kwa wananchi?
Asa mwalimu sikiliza.
Usinipandishie kibezi.
Nisikilize kwanza.
Alafu unaninyoshea kabisa na mkono, unanimudu au utatoka
Ngoja.
Hapana, hapana mwalimu, hapana, hatutaki kutoka nje bwana.
nje?
Basi unataka nifanyeje basi? Kwa sababu wewe mwalimu mimi nimekwambia.
Nimeuliza swali.
Sawa wewe umeuliza swali lakini nimekwambia uhalisia.
Kwa nini unataka unipandishie kibezi?
Kwa sababu wewe unataka kuuliza, wewe unauliza wakati unajua kuna aina mbili za viongozi.
Nimesema kiongozi aliyechaguliwa.
Kuchaguliwa na wale wa kuteuliwa.
Ni huu mshahara wa kiongozi anaweza
Sawa.
Yes.
akaukusanya, ni wa kwake yeye ama apeleke kwa wananchi?
Basi tumalize tuondoke hapo. Mimi ninachoona msikilizaji wetu atatuandikia mtazamo wake. Kwamba huu mshahara unatakiwa kurejea kwake au kubaki kwa kiongozi. Lakini mimi ninachokiamini, anafanya kazi gani?
Ndio.
Kwa mfano labda sitaki kuwagusa watu wengine kwa maslahi ya nafasi ya kila mtu. Yaani kwa mfano mimi Lupokela mshanichagua, sawa wewe umenipa kura. Kazi anaenda kufanya nani kule? Si mimi.
Ndio.
Kwa hiyo ni wa kwako.
Lakini mimi natakiwa kuhakikisha kuna jambo linatekelezeka kwako. Sijasema wangu au wa wananchi. Tuondoke.
Wewe ni wa kwako.
Mwalimu tuondoke.
Lakini wakati tunaondoka hapo, sijaelewa ule madiwani wanalipwa mshahara.
Wanalipwa.
Wameanza kulipwa lini?
Bwana mbona marekebisho yalifanyika bwana Chucks bwana.
Walifanyika, wanaingiziwa tena sasa hivi kwenye sio milioni 2.
Milioni 2.
Sio milioni 2. Afu elewa, huu ni mfano.
Huu ni mfano, ina maana amelundika lundika ule kaukusanya imefika milioni 2 ndio kapewa kwa wananchi wake.
Huo ni mfano.
Lakini katika muktadha wa rushwa na nini ile
Sasa wenye mamlaka ndio watuambie.
Ingekuwa hapo kwenye uchaguzi au kwenye nini hivyo.
Okay.
Lakini yeye, yani sawa sawa na mimi umenilea vizuri na nini na nini, baadaye nakurudishia fadhila.
No.
Tondoke mjomba.
Okay.
Tuondoke.
Tondoke tumalize.
Twenzetu.
Usirudie tena kunipandisha kibezi.
Yameisha mwalimu.
Asante sana.
Yaani tatizo kwenye kufundisha lazima uelewe. Kuna wanafunzi wengine wamekuzidi umri, unakuta wakubwa, wana mabesi kuliko
Ni kweli.
Nikisha simama hapa usitake kuendelea kunirekebisha.
wewe.
Sawa.
Hiyo ndo changamoto.
Tunakwenda kwenye nyingine ya mwisho.
Sawa. Ya mwisho tumalize.
Kesi
Ya
ya
mwenyekiti. Wewe ishia tu Lissu.
Tundu Lissu.
Okay.
Sasa bwana, kesi hii ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya jana,
Ndio.
Imeendelea.
kwanza mkuu wa gereza amekana kwamba hakuna wakili aliyezuiwa kumuona Tundu Lissu. Huyu ni mkuu wa gereza la Ukonga anaitwa
Ifahamike.
Okay.
Andrew Shaban, amesema hakuna wakili aliyewahi kuzuiwa kumuona mwenyekiti wa chama hicho akiwa mahabusu gerezani, akieleza kuwa wanaoruhusiwa kuingia ni wale waliotajwa na Lissu mwenyewe katika orodha ya mawakili wake. Shabani pia amejibu hoja zilizotolewa na wakili Emmanuel Ukashu wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS aliyekuwa akimhoji mahakamani kuhusu utekelezaji wa majukumu yake.
Okay.
Kama unataka kunifukuza kazi, wewe nifukuze tu, Alisema Shabani wakati wa ushahidi wake mbele ya mahakama hiyo.
Kwa hiyo pale kwa mfano sisi getini pale huwa kuna forms kwamba huyu
huwezi kuingia hapa ndani kama kuna maelezo ya kutosha.
Kwa hiyo ametoa ushahidi. Safi bana, tuimalizie hiyo, sio?
Kwa hiyo kama ulikuwa unajiuliza kwamba labda kesi yake labda na nini nini, nikwambie tu kwamba hakuna ambaye amewahi zaidi ya wale ambao wametajwa na yeye. Sasa kwa kumalizia ya nyongeza.
Sasa hii kesi, hukumu ya kesi hapa ya faragha ya Lissu tuiweke sawa, itakwenda kutolewa Septemba 16.
Imeahirishwa mpaka Septemba 16.
Kwa hiyo jana baada hapo ifahamike kwamba hukumu kesi ya faragha ya Lissu kutolewa Septemba 16. Kaka, hicho unataka kumalizia nini? Tuondoke.
Kuna mwadhiri Yudo Mpale bwana.
Amefanyaje?
Ameshtakiwa kwa kosa la ugaidi.
Ndio yule alokamatwa, ile taarifa zake zilikuwa zinaenda kwenye mitandao nini.
Ni siku mbili baada ya mahakama kuu kuamuru aachiwe kwa dhamana, apelekwa gereza la Isanga baada ya kupandishwa kizimbani. Alidaiwa kuhamasisha
maandamano.
Mwanzo ilikuwa ni uchochezi, sasa imegeuka kuwa ugaidi.
Mara kwanza nakumbuka ilikuwa uchochezi kwamba alikamatwa na nini na kukawa na taarifa nyingi sana. Muda sio rafiki mwalimu.
Sasa
lakini taarifa nilifuatilia baadaye, tukaona taarifa zake na nini. Unasemaje? Basi Mwalimu
mimi naenda. Chucks.
No.
Utatoa nilio.
Mbona hujauliza kwamba Sawa.
Lupokela utaniona ofisini?
Sasa hujauliza kama tumeelewa.